Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafilaji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisipopatana na mafundisho yenye uzima.
Kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu ahimidiwaye niliyowekewa amana. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Na hili ndilo somo la pili.
Kupitia mtumishi wako uliyemwandaa vyema siku ya leo kulisha kundi hili, ee Bwana, ninaendelea kumkabidhi mikononi mwako, ee Bwana. Utamtumia tu kama chombo chako. Roho wako Mtakatifu usimhurumie, kaendelee kumjaza neno lako ili nasi akalilete kwetu kupitia kinywa chake. Baba, asante, nasi tuko tayari kujifunza neno lako, tuko tayari kupokea neno lako, lakini zaidi tukawe watendaji wa neno na wala si wasikiaji. Tusaidie Mungu wa neema, tumekuja nyumbani mwako tukiwa na haja, tukiwa na kiu ya neno lako. Tusaidie Mungu wa Israeli, neno lako likatutie moyo, neno lako likatufundishe, neno lako likatutengeneze.
Neno la Mungu linasema vizuri sana, akasema lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaendelea kusema, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki. Tumehakikishiwa kwamba sheria haimhusu mtu wa nini? Wa haki. Ndio maana wewe uko hapa, hauko gerezani kwa sababu hujavunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako magerezani wamevunja sheria wakaenda kufungwa. Kuna watu wameua wakaenda.
Kuna watu wamefanya ulawiti wameenda kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameongopea, wamesingizia watu wameenda kufungwa. Maana yake nini? Kumbe sheria ipo kwa ajili ya watu ambao ni waovu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wao sio wataratibu, yaani wakorofi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mkorofi mkorofi, wachokozi, wasengenyaji, yaani wanaosingizia. Watu hawa ndio sheria inawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Wametajwa hapo, wanaendelea kutajwa na makafiri na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitenda dhambi, maana yake sheria inamhusu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Hawa walipoasi pale bustani ya Edeni, maana yake ni nini? Sheria iliangaliwa ya kwamba ikahukumu ya kwamba nyie si mmekula tunda hili. Aliwaambia kabisa Mungu ya kwamba mtakapokula siku hili tunda la katikati, hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni utaratibu ambao waliwapa Mungu, lakini wakavunja ile sheria, wakala tunda. Kilitokea nini? Ikatokea kifo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake walipoasi kikatokea kitu. Wenye dhambi sheria inawahusu, wazinifu sheria inawahusu, waongo sheria inawahusu, sijui wapigaji sheria inawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ukisoma hapa inawahusu. Sijajua ni miongoni mwa watu ambao inawahusu sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni kujitafakari sasa. Je, miongoni mwa hao watu waliotajwa na mimi nimo? Na wengine yanayohusiana katika uzima wa milele nao wametajwa ndani, sheria inawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Kibada sijaona mtu sheria inamhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hawapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee. Hao wapo wanapiga mama zao, wanawapiga baba zao, Bwana Yesu asifiwe. Wanawatukana wazazi wao, sheria pia inawahusu. Maana yake watu wanaowapiga baba zao, wanaowapiga mama zao, watu hawa inawahusu sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wewe kama umepiga mama yako au umempiga baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumpiga sio mpaka umpige kwa kofi au umpige kwa kiboko. Hapana. Kumpiga kuko kwa namna nyingi. Umemwibia baba yako mali, Bwana Yesu asifiwe. Umempiga wewe, unasema ni mpigaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umeonyesha kutokutii maagizo ya baba yako. Maana yake umempiga mama yako. Mama yako analia, baba yako analia kila siku, anaumizwa na wewe, ni kwa sababu umempiga. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inakuhusu. Na waongo. Bwana Yesu asifiwe. Hili kundi halijaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili kundi la waongo. Hili kundi la waongo kwa kweli. Mungu ananiona hata humu kwenu wamo kwa kweli Mungu. Bwana Yesu, waongo wamo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu sheria inawahusu. Waongo. Yaani yeye akisikia kitu tu kimeshafika kwenye nyumba namba 5. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya dhehebu langu. Ya nini kununiana mama yangu we, ya nini kununiana kwa sababu ya dhehebu langu? Ya nini kugombana ndugu yangu we, ya nini kugombana kwa sababu ya imani yangu?
Tuwaambieni watu tusiwachanganye. Tuwaambieni wamfuate Yesu, siku moja waurithi uzima wa milele.